Wa taala, wallahi lazim. Kwa siku anakupa watu kibao kibao, wanaondoka duniani. Nyewe mmetia pamba za masikio, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Aya hamuyaoni haya? Eti kina mama mimi nilikuwa mtafiri mmoja wa watano walipandisha mashetani, kumbe majina wala sita Qur'ani, majina ndio wako hapo, lakini sita kagawa. Sawa, maadili alishkuri wali walidaika masiru. Sasa leo mtoto atakushukuru vipi wakati umemlea vibaya, hukumpa maadili mema? Jamani, eti wazazi la wallahu indahu ajrun adhim. Hakika mali na wana ni mtihani. Kwenye aya 14 wametajwa miongoni mwa wake zenu na watoto wenu. Aya 15 Taghabun kataja mali na wana, zote ni fitina hizo, haki ya Mungu, mali na wana. Kwa nini mtoto atajwe mara kwa mara? Kwa sababu watoto wenu makhabithi, Mungu kashaona watakutieni motoni wazazi kama hamjakaa vizuri, tena hawana mapenzi na nyinyi. Wanafunzi niliwauliza juzi, wanafunzi, kwa nini Qur'ani hamuijui nyinyi? Mmekosa maadili. Nani alaumiwe? Nikiwa msikitini pale Kimbuni, natoa ushahidi. Watu wa Kimbuni kama wapo hapa wamekuja mhadhara, ni mashuhuda. Niliouliza nani alaumiwe, kuna kina mama wamejaa na kina baba na wanafunzi. Qur'ani pale haijasomwa. Nilikuja na masafu nikasema nataka mwanafunzi ambaye kama hata 30 anisomee popote. Wanafunzi wakasema hapana. Nikauliza sasa hapa nataka alaumiwe nani? Alaumiwe afandi? Ndio Qur'ani hasomi, ati polisi alaumiwe, au sio? Alaumiwe shehe wa msikiti ndiye anayesimama kutoa mawaidha, alaumiwe mwalimu wa chuoni, au alaumiwe nani? Halafu wale wazazi sikuwataja bahati pale, walisemaje? Walaumiwe wazazi kwa kelele. Mama mmoja nyanyuka katika kuna pigana na wanafunzi, nikamwambia mama usinyanyuke, nitaka utulie, mwanao anakusuta hata hujafika kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahi uko duniani, kumbe hamtupeje, mnatutajia kumbe nyinyi watukutu. Mkawaambia wanakutajeni na hawa na Qur'ani imeshaahidi, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi, mutakimbiana familia nzima, kila mmoja moto ule pale, aona hapa yeye hapendeki, mtanitafuta kiongozi nani? Mbaba, twende kwa baba, baba ende motoni. Mapiga mashauri pale, mumnyang'anye mzazi wenu thawabu zake, aende motoni, nyewe mwende peponi. Hiyo siku ni nzito, hawa watoto wenu hawakupendeni. Jamani, mimi hata sijaongea, nimeshakuwa kimemo. Adhana eh? Haya, naomba pakaadhiniwe. Tukishaadhini tuswali kina mama waliokuwa hawaswali hapo usiku. Kwani anatoka wapi yule? Anatoka Tanzania bara. Kwani ni watoto wenu wanakwenda na vitu vya watu, mnakula haramu na watoto wenu, ndio maana mnazaa watoto wanakuwa hawasikii. Tumeelewana hapa? Mimi bwana, vikao vyangu sitaki robo saa hapa hapa, hauki mtu leo hapa. Tutaleta defender sasa hivi hapa, hatoki mtu hapa, kwa sababu mkiambiwa msikii adhuri ikifika tutasali pale, tutatazama shehe kasema hapa wanaosali ni wangapi, tutasali tutarudi hapa hapa. Adhabu ya Mungu haiwezi. Allah anasemaje? Naruka kidogo na kwenda An-Nazia aya 46, anasemaje Allah kuhusu siku ya Kiyama? Kaisifu anasema kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa mashiyatan au duhaha, wataiona siku hiyo. Siku gani ya Kiyama? Siku ya saa, siku ya Kiyama. Lam yalbathu, hawa watu hawakukaa duniani sawa, illa ashiyatan au duhaha, ila walikaa jioni moja au asubuhi yake, mchana wake. Maana yake kumbe unaishi mpaka miaka 80 hapo, unaondoka duniani hapa, wewe huna chochote. Halafu siku ya kufungua jicho tu umekata roho, unaanza kuona iliyoko kule. Wanasemaje? Waudhiya alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wallahi, hiyo siku mkiwa kitabu chako unayaona aliyomo, halafu naambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako. Nasema sikitaki, soma kitabu chako, dhambi tupu, huna hata moja jema umelifanya. Tutasali tutarudi hapa hapa. Shekhe, naomba sana, mmenialika kwa jamani, leo nimeacha kwenda shamba kwa ajili ya muhadhara huu. Leo hapa nimekuja tuwekane sawa. Nilikwenda kwenye muhadhara mmoja, nilialikwa kwenye maulidi kama mgeni rasmi, nikawaambia maulidi tutafanya ikifika wakati wa swala, si mabarabara wako tele hapa, tutaingia msikitini wote hapa, watu wanaweza kutizama kwa macho hivi. Nikasema soma adhana, tunyamaze kimya, kimaliza hapa, atakayeondoka hapa na nitia kwenye defender. Wote msikitini tukasali.
Habaki mtu hapa. Tuone wale mabarobaro mnakwenda maulidini, mnamsifu Nabii Muhammad alafu amsali. Kama ingekuwa serikali ya Rusi ingewapige bakora 100 100 wote. Haki ya Mungu. Nyewe mnakuwa mnajifanya wema, mnavaa koti vazi la ucha Mungu, lakini kumbe hakuna ucha Mungu. Mnamsaidia Nabii Muhammad kinafiki. Kama mnampenda mtume, mweni na maadili mema, fuateni yeye. Lakad kana fi rasulillahi uswatun hasana, si ndio manake? Yeye tena aya nyingine akamsifu Allah akamwambia, Muhammad we innaka la ala khuluqin adhim, hakika una tabia za pekee yake zimetukuka we Muhammad. Allah anafurahi anamsifu Mtume Muhammad, unamsomea maulidi ya kuzaa Mtume Muhammad ni jambo jema, lakini hata kusali ha mambo gani husali wewe mwingi msikitini, adhana imeadhiniwa, mabarobaro wote wanashuka migombani kule, ha inakuwaje? Hii sio faradhi kifaya kwamba kisali wachache itatosha. Hii ni faradhi ya lazima kwa kila mtu, no excuse kwenye kusali. Wote tukasali, utaona barobaro washuka migombani. Hao ni watoto wenu, hayo sio mapenzi ya Mtume. Na ndio maana nikasema watu wanaompenda Mtume, mpende Mtume kwa vitendo, si ndio? Kwa vitendo. Kwa maana hiyo hapa kuna shida. Ndio maana tunaambiwa wanaume hadharini, mtaingia motoni. Wallahi kina baba aliniambia hapa tusaidie. Hapa furaha kuna bichi. Wanawake wote wake zetu wakimbia majumba ya bichi. Sasa kama bichi wewe sio na mume wako, utamkimbiaje mume? Kaja na kifungu chake cha shelisheli na kikoroma chake cha nazi kapikiwa, ana njaa, halafu wewe huko kumkwenda subasuba huko, una dhambi nyingi. Ndio Nabii Muhammad alipokwenda safari yake ya Isra na Miraji, alioneshwa vituko vya wanawake, akakuta wengi wako motoni. Aliporudi Nabii Muhammad alisononeka, akaambia yeye kina mama, mmekithirisha laana, nimekukuteni wengi mko motoni. Jamani, walioko motoni ni umma huu, wako wengi motoni. Hakuzungumza umma wa nabii mwingine, aliuzungumza umma wake, ndio nyinyi. Sawa? Ndio nyinyi mko wengi motoni. Kwa hiyo haya ninayoongea nataka muyafahamu. Bali insanu ala nafsihi basira. Kila mzazi hapo aseme na nafsi yake. Ni shahidi afande hakuoni, lakini anasema hapa afande amegusa kidogo. Hapa nyumba yetu sisi Wapemba hapa, kila nyumba haikosi watoto 10, 15. Hata huyo ana 10. Lakini hakuna hata mmoja aliongoka, wote mahabithi, kike kiume. Kwa nini kawa hivyo? Umezaa watoto, umempata mtoto kwa shida. Shekhe kasema hapa, tangu unaibeba mimba mpaka unaanza mtoto unamnyonyesha mpaka Allah akaona mama akapata kazi, mama akapata kazi kweli. Akaanza kukusifu kwenye Sura Luqman. Ana Nabii Muhammad kwa hapa amesema, anasema Nabii Muhammad kaendewa na sahaba akamuuliza, nimekuja Nabii Muhammad, naomba na wazazi wawili, baba na mama, yupi nimtendee wema zaidi? Alimwambia ummuka. Akamuuliza tena, wanaambiaje? Mara ya pili akamwambia ummuka. Nabii wa kipenzi cha Allah, niambie tena. Akamwambia ummuka. Ummuka. Akamwambia abuka. Sawa? Kwa hiyo mama akapata daraja tatu, baba akapata daraja moja, kwamba mama unapata shida nyingi tangu unaibeba mimba mpaka unazaa mtoto mpaka unamwachisha ziwa. Ndio Allah akarudi na akasema hizi tatu za Nabii Muhammad, daraja alizokupa wewe mama zinaenda kwenye Qur'ani Sura Luqman, kwa sababu in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhumirratin fastawa. Takbir. Nabii Muhammad, Sura Luqman ukisoma sawa aya nadhani 27 anasemaje? Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahna ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayka ilayya al-masir. Zile daraja tatu zipo hapo zimetajwa. Ya kwanza ambazo mama ameipata, anamwambia wawasaina al-insana, tumemua tatu, wallahi lazim. Lakini leo daraja tatu hizo Mungu akakuvua salama kwenye mkondo mzito, kwenye kiza kinene cha umimba, mpaka mnaita na wachawi. Huyo kweli kusumbua wewe tumboni, ndiye huyo huyo Omari na Hadia, ndio huyo huyo, ndiye huyo huyo anakusumbua. Leo mtoto wako anakuja kwa mwizi, anaiba na sasa watu. Jamani, mtoto wako anasema Mungu amlani mtoto ni identity yangu hapa. Mtoto wako analaaniwa. Ulishindwa kumfundisha maadili mema mtoto wako.
Allah akasema anishkuri, kashakuwa mtoto. Allah sio tumshukuru yeye, alafu akamwambia mtoto waliwalidaika, washukuru wazazi wako wawili. Lakini Mungu akafunga neno lake akasema ilayya almasir, kwangu mtarudi wote, tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi lazim, kwa siku anakufa watu kibao kibao wanaondoka duniani. Nyewe mmetia pamba za masikio, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsiruna. Haya hamuyaoni haya? Eti kina mama mimi nilikuwa mtafiri mmoja wa watano walipandisha mashetani, kumbe majina wanafika Qur'ani, majina najua wako hapo, lakini sitaka kadawa. Sawa, maadili alishkuri waliwalidaika masiru. Sasa leo mtoto atakushukuru vipi wakati umemjaa vibaya, hukumpa maadili mema? Jamani, eti wazazi la wallahu indahu ajrun adhim. Hakika mali na wana ni mtihani. Kwenye aya 14 wametajwa miongoni mwa wake zenu na watoto wenu. Aya 15 Taghabun kataja mali na wana, zote ni fitina hizo, haki ya Mungu, mali na wana. Kwa nini mtoto atajwe mara kwa mara? Kwa sababu watoto wenu makhabithi, Mungu kashaona watakutieni motoni wazazi kama hamjakaa vizuri, tena hawana mapenzi na nyinyi. Wanafunzi niliwauliza juzi, wanafunzi, kwa nini Qur'ani hamuijui nyinyi? Mmekosa maadili. Nani alaumiwe? Nikiwa msikitini pale Kimbuni, natoa ushahidi. Watu wa Kimbuni kama wapo hapa wamekuja mhadhara, ni mashuhuda. Niliouliza nani alaumiwe, kuna kina mama wamejaa na kina baba na wanafunzi. Qur'ani pale haijasomwa. Nilikuja na masafu nikasema nataka mwanafunzi ambaye kama hata 30 anisomee popote. Wanafunzi wakasema hapana. Nikauliza sasa hapa nataka alaumiwe nani? Alaumiwe afandi? Ndio Qur'ani hasomi, ati polisi alaumiwe, au sio? Alaumiwe shehe wa msikiti ndiye anayesimama kutoa mawaidha, alaumiwe mwalimu wa chuoni, au alaumiwe nani? Halafu wale wazazi sikuwataja bahati pale, walisemaje? Walaumiwe wazazi kwa kelele. Mama mmoja nyanyuka katika kuna pigana na wanafunzi, nikamwambia mama usinyanyuke, nitaka utulie, mwanao anakusuta hata hujafika kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahi uko duniani, kumbe hamtupeje, mnatutajia kumbe nyenyewe watukutu. Mkawaambia wanakutajeni na hawa na Qur'ani imeshaahidi, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi, mutakimbiana familia nzima, kila mmoja moto ule pale, aona hapa yeye hapendeki, mtanitafuta kiongozi nani? Mbaba, twende kwa baba, baba ende motoni, mapiga mashauri pale, mumnyang'anye mzazi wenu thawabu zake, aende motoni, nyewe mwende peponi. Hiyo siku ni nzito, hawa watoto wenu hawakupendeni. Jamani, mimi hata sijaongea, nimeshakuwa kimemo. Adhana eh? Haya, naomba pakaadhiniwe. Tukishaadhini tuswali kina mama waliokuwa hawaswali hapa.